Mnahitaji nini?
Tunahitaji amani na mabanki zifunguliwe, benye banafunga banki bafungule banki, vitu viendelee tena bie.
Batufungulie makonte. Unakuya unakia retirer franka zako, kama unakia retirer
50 000 au
hapana $500 na baikupatie pale pale.
Ni kama kawaida, ni habari za hapa na pale. Tuko pamoja na wananchi wa DRC kuzungumza sasa kwa mambo mbalimbali. Niko nakwambia kwamba wewe mtazamaji wa Africana TV, nakwambia hapa tupo DRC, tuko tunatembelea sasa soko hili tuone kwamba kama maisha ya kila siku iko namna gani hapa. Kuna vitu vingi hapa wananchi wananunua, wengine wanauza, kila kitu hapa chipo. Ukiona sasa wengi wananunua chakula, wananunua manguo, wananunua na vifaa vya nyumbani. Sasa bahati nzuri tunaenda kutembelea wananchi, tuanze kuzungumza kuhusu maisha ya hapa ya kila siku. Usikose kuwa nasi. Nakwambia cha kwanza sasa ukufanye subscribe kusudi upate vipindi vyetu vya kila siku. Tunaendelea sasa na kuzungumza na wananchi hapa kwa hili soko. Sasa waanze kutuelezea kwamba kama wanapata pesa, kama pesa ipo, kama na haiko. Na jina ni nani? Wewe ni mkaji wa wapi?
Jina ni Miriamu Harera, niko mkimbizi nitoka Masisi.
Na mmekimbilia hapa. Na mtu akifika hapa unaweza kusema kama hapa ni soko la Kituku. Ukifika tunakuta kuko usalama, watu wananunua kila kitu. Wewe umekuja hapa kwa soko unafanya kazi gani?
Mie niko Dogere.
Dogele.
Karani.
Karani ndio dogele. Asante sana.
Ndi.
Ulifika hapa kuko miezi ngapi?
Mie niko namaliza mwaka.
Mwaka. Na maisha inaendelea.
Polepole tu kubeba beba mizigo vile vile.
Unapata pesa, unapata?
Polepole tu wananipatia desa, sengsa, juu pesa zinakosekana mzee yangu. Njo vile tuko naomba tu batusaidie tupate pesa.
Ndiyo.
Vile vile.
Aha. Hapa mtu akiwa anataka kuja hapa Kituku, unaweza kumwambia kama hapa sokoni kuko nini na nini?
Kuko oranje, kuko anana, kuko hembe, kuko vijumba, kila kitu yote iko tu hapo.
Kuko bijumba. Unazungumza malugha zote.
Vyote.
Na Kifaransa na Kinyarwanda na
Kifransa hayo siwezi weza, me Kinyarwanda nayua.
Unajaribu kidogo. Twagira ngo twibwire nawe witwa nde, wageze hano turuka he?
Izina nitwa Harera guturuka ira Irubaya.
Turebe hano imbere.
Kuva Irubaya ni ho mu rugo.
Kuri hano Gituku kandi uruwa Rubaya.
Naje gushakisha maisha ino.
Hanyuma hano turi hitwa Gituku, hano umuntu yavuga ko ubuzima bwaho bumeze gute?
Ubuzima bumeze neza, ni pole pole tu, kubeba imizigo tu.
Hanyuma iri soko rya hano i Goma harimo iki n'iki ko umuntu ashatse kuza guhaha?
Kirimo ni byose musaza, ibijumba, ibirayi, byose birimo kabisa, ubuzima ni buri kugenda.
Ni ukuvuga ngo hano mu mujyi wa Goma urabona ntibahinga. Ibi birayi turi kubona hano n'ibindi turi kubona biva he?
Biva Mushaki, ibindi bikava muri za Rubaya, ibindi bikava Gisenyi, gutyo gutyo.
Hanyuma ku bijyanye n'umutekano hano mubona bimeze gute? Hari abantu batekereza ko kugera hano bikomeye, umutekano hano umeze gute?
Umutekano umeze neza kabisa. Ndabirenze nta kibazo.
Asante sana. Yeye ni mtoto wa Rubaya. Sasa naye anafanya kazi hapa ya kusaidia watu kwa kubeba mizigo. Tunashukuru sana, nasema kabisa anafanya kazi yake ya kila siku ya kubeba mizigo, watu wanamupa pesa kidogo kidogo. Tunaendelea sasa kuzungumza na wananchi hapa. Hapa tumetembelea ndani ya soko la Kituku. Mambo mama.
Jambo sana papa.
Na tuko tunaongea na wananchi hapa, raia wa Goma sasa kuhusu mahitaji. Mama, jina ni nani?
Jina ni Mama Riziki Nyabushongo.
Wewe ni mkaji wa wapi?
Wa Nyabushongo papa.
Na Nyarushongo, unajishughulisha na nini? Kazi yako ya kila siku hapa sokoni ni?
Kazi yangu ni vyeti, me vyeti haziendeke, benye banatuuziaka ni bamasisi, njia muko madifficultés, muko shida mingi na mabanki ase zinafungiwa, hatuko napata makuta, batoto wanasa tukufiako na njala.
Na mnahitaji nini?
Tunahitaji amani na mabanki zifunguliwe, benye Anafunga banki, bafungule banki, vitu viendelee tena bie.
Ni kusema banki zikifunguliwa mtafanikiwa.
Ndiyo sana, na makazi zitapatikana.
Ndiyo.
Ndiyo.
Tuseme leo ulipata pesa ngapi?
Leo ningepata leo 100,000 francs, mimi narudia na 20,000 francs. 20,000 francs haiko ya kurangura, haiko ya kukulisha watoto.
Unarudia na Aha.
Basi pale na maendeleo haiko tena, bapapa watatu kufia ko munyumba sinjo tulisha kwa bapapa.
Na swali yangu tuimalizie kwa kusoma kwa watoto. Na watoto wangapi?
Niko na watoto 8.
Na naye wanasoma?
Habasome bako na barudisha, bako abafukuza ku masomo na hatuna za kulipa.
Aha, na mahitaji ni ile ile ulikuwa unasema.
Ndiyo mahitaji bafungule banki na balimu nao batusaidie basifukuze watoto gizi tutaona kama banki zitafunguliwa.
Asante sana mama.
Merci.
Aha, hilo nilitaji la mzazi anasema banki zikifunguliwa tutapata sasa pesa za kulipia watoto kwa vituo vya masomo na maisha iendelee mzuri. Mnasikia kwamba kazi yetu kama wanahabari ni kutembelea wananchi, sasa raia tukazungumza kuhusu mahitaji ya kila siku kwa viongozi, sasa waone kama wanaweza kufanya nini kusudi maisha ya kila siku iendeke mzuri, si ndio?
Ndio papa.
Asante. Wewe jina lako ni nani?
Mie njo Anje Ineza ninatokea Muja.
Simama hapa tuzungumze mzuri sana. Jina ni nani?
Anje Ineza natokea Muja.
Anje Ineza, unatokea Musha. Aha, umetoka saa ngapi?
Nimetoka 6h nimefika hapa 8h.
Aha. Na unajishughulisha na nini? Ni kusema unafanya kazi gani hapa msoko la Kituku?
Niko karani.
Uko karani na uko mama?
Niko mama wa watoto mbili.
Mimi nilikuwa najiwaza kama wakarani ni hao wa vijana tu.
Hapana, na sio mama tuko wa karani.
Unabeba kilo ngapi?
Akose 50.
Senkati unazibeba.
Ndio.
Unaenda unafika ndani ya quartier. Na pesa unapata.
Ninapata kidogo kidogo tu.
Na tulikuwa tunaongea kuhusu mahitaji ya wananchi kusudi viongozi wajue wanaweza kufanya nini. Wewe mahitaji yako ni mahitaji gani?
Mahitaji yangu wanaume wetu wapate kazi na banki zifunguliwe. Shu kama zifunguliwe hatuwezi pata franka.
Na banki zilifunga, ulikuwa na pesa ndani?
Ndiyo, pesa zilikuwa za mwanaume wangu.
Alikuwa na ngapi? Tuseme mfano.
Alikuwa na katresa, si katresa ni franka.
Sisi ni za mingi.
Tulikuwa na wekeshi.
Meme saa zinakuwa ni zako.
Ndiyo.
Aha. Sasa mnasemaje wakati mnaona wanahabari, watangazaji wanahabari wanawafikia hapa, wanaanza kuwauliza kutokana na mahitaji yenu?
Mahitaji yetu ni kutusaidia sana banki zifunguliwe juu franka kote kwa kuna ukiwaka ni mubanki, njo mahitaji yetu. Juu watoto wako wafukuzwa shuleni hakuna pesa kuwalipia.
Ndiyo. Aha, asante sana. Na hapa kuna mwanafunzi.
Mwanafunzi.
Kuja kuja kuja. Tunaendelea sasa na kipindi chetu cha leo, tuko Kituku. Ndugu watazamaji wa Africana TV, ndugu watazamaji wa TV10 pamoja na Radio 10, tuko hapa Kituku ni DRC. Jina lako ni nani?
Jina langu ni Pascal,
Pascali, una miaka ngapi?
niko na 20,
Na uko mkaji wa wapi?
niko mkaaji wa Ndosho.
Tumekutania hapa soko la Kituku. Wewe unafanya kazi gani?
Mie niko mwanafunzi, niko étudiant ku Ista Goma.
Aha. Aha, unasema ku Easter. Tunasema wewe kama mwanafunzi mahitaji yako, shida zako leo ni shida gani?
Shida zangu ni kukosa ndio ni kukosa fonctionnement ya banki juu tushaweza kukosa makuta kwa tutalipia hata juu tulipe makuta ku masomo, hakuna banki, ni vitu vinakuwa ngufu.
Semea wanafunzi wote.
Na plus de cela bazazi wetu wa moya banatumikaka makazi za leta pour que bapokee ni banki, ndio tusha banki tushaishiwa shi balituma tuke tusome huku, vitu vinakuwa ngufu sana, hakuna banki vraiment bakubwa
Ni kusema leo hausomi.
tunasoma lakini makuta ndio sasa haziko, tunasoma tu kwa kingufu tu ndio.
Ni kusema shida na walimu hawalipiwe.
Walimu walipiwe kabisa, ndio shida.
Ndio shida.
Biko kosa kwa kukamatia makuta, vitu vinakuwa vinguvu sana.
Tuseme banki zikifunguliwa nini takuwa kama mabadiliko kwa hiyo?
Banki zikifunguliwa makuta itaonekana, batu balimu banapokea, benye biko na makazi zabo za leta wanapokea, zinaanza saidia watu, tunalipa masomo ku banki, kila kitu kinarudia tu fonctionnement ya mzuri bila problème.
Aha. Nous sommes à Kituku, ici en RDC. Je suis avec un garçon. Tu t'appelles comment?
Je m'appelle Pascal.
Pascal, nous sommes ici. Nous venons de vous voir pour demander donc les problèmes que vous avez ici. Toi, tu habites où?
J'habite à Ndosho.
Et tu fais quoi?
Je suis un étudiant de l'ISTA Goma.
Parlons les problèmes que vous avez comme les étudiants ici.
Le problème que nous en avons là à l'ISTA, presque de tous les étudiants, c'est parce qu'il n'y a pas le fonctionnement des banques. Ça amène une difficulté totale parce qu'on paie à la banque et nos parents qui travaillent dans les travaux de l'État, ils retirent leur argent à la banque. Ça devient totalement difficile de faire tout cela.
Et qu'est-ce que vous demandez à les chefs d'ici?
Nous le supplions vraiment avec une ardente désir de nous accorder vraiment cette grâce-là d'ouvrir les banques afin que le fonctionnement soit normal comme d'habitude.
Pour terminer, parlons sur la sécurité.
Pour ma part, là où je suis, vraiment, il y a l'insécurité avec les voleurs qui peuvent venir voler, ainsi de suite. Il y a vraiment l'insécurité, vraiment. Oui, oui.
Merci beaucoup.
Merci aussi.
Aha, tunaendelea kuongea na wananchi wa hapa Kituku, tuko hapa mjini Goma, tunaendelea kuzungumza. Jambo.
Chamsan.
Wewe una miaka ngapi?
14.
14.
Oui.
Unasoma?
Sisomi.
Kwa nini?
Sababu ya wazazi wetu havana makuta.
Aha. Na hapa Kituku msoko, sogea mbele kidogo. Na hapa msoko Kituku unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya biashara.
Ya biashara.
Ndi.
Aha, unauza nini?
Mimi nauzisha njo maambalashi.
Unauzisha nini? Na pesa unapata?
Mimi sipate kwa sababu banki zinafungiwa.
Hapa kila mtu anasema ni banke, lakini na wewe banke wakati zilifunga ulikuwa na pesa ndani?
Hapana, mzazi wangu njo alikuwa pesa ndani.
Au na watu wanakwenda kwa banke wanapata pesa wanakuja kununua?
Ndi. Bakienda ku banki njo batezi pasha tuzi. Lakini hatukauzisha juu bako naenda kule tena.
Na banki zikifunguliwa, tuambie mafanikio utapata.
Banki zikifunguliwa tukipata batauza teziona ngizi nani tendelee.
Ndio.
Shanje mai na shanje.
Itakuwa.
Ndi.
Asante sana. Sogea na wewe mbele kidogo hapa. Sogea tuzungumze. Hapa hapa hapa. Jambo.
Jam sana.
Na wewe jina ni nani?
Florence.
Wewe una miaka ngapi?
12.
Unasoma?
Hapana,
Kwa nini hausomi?
hakuna pesa.
Ulikuwa unasoma kwa mwaka gani?
Kwa hii mwaka asikuacha, kwa hii mwaka ingine njo tuliacha juu hakuna makuta.
Au uliacha? Maana yake banki zikifungua wewe utarudi kwa masomo.
Eh,
Ah. Na hapa Kituku unafanya kazi gani?
tuko nana na mama. Eh,
Aha, unamsaidia mama.
eh, okay.
Asante sana. Aha, kuna watoto wengi hapa hawasomi kwa sababu wanasema pesa hakuna, lakini banki zikifunguliwa nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Mama jambo.
Jambo sana papa.
Mama, jina langu Jean Baptiste, wewe ni jina lako ni?
Mi jina langu ni Jane
Na mkaji wa wapi?
auku yuri Munyiragongo,
Mama, tunasema
Kinyamuyaga.
unakaa Kinyamuyaga. Hapa tunaongea na wananchi, sisi ni wanahabari, tunafika hapa tuongee sasa na viongozi waanze kusikiliza mahitaji ya wananchi. Wewe mahitaji yako ni mahitaji gani?
Mahitaji yangu ukosefu na tatu huwa pesa zimekosa, watoto wangu wote wako kunyumba, bame wako umu wako wanabebeana kumizigo, sina vya kubapatia. Bengine bako wanalundika makokoto, wale wakubwa wakubwa wote tuko kunyumba. Omo tungelipata tu pesa zinasirikile ilikuwa kwepesi, mimi peke mimi natumikiana na mimi nazipata, mimi nalangura ka kitu hapa, mimi naenda kauzisha kutembeza, mimi nazipata. Sasa tuko tunatembeza habauzi kwa maana, lakini tunamenya tunauzisha desa samfra habatauzi. Pesa njo probleme sasa.
Manake na wewe unasema banki zikifunguliwa vitu vitakuwa sawa.
Antuka tukipata makuta yenye tunatembeza itauziwa, kisha watoto wasome na kule.
Mama, uniongelesha kidogo. Na tunaendelea kuzungumza na wananchi. Mnasikia kama kazi ya wanahabari ni kutembelea wananchi. Sasa tunaongea kuhusu mahitaji ya wananchi. Mama, wewe ni nani?
Kwa majina ni Odette.
Odette. Ni mkaji wa wapi Odette?
Ndio. Wakiziba de. Malalamiko yangu sa vile mimi niko mjane, bwanangu alikufaka akaniachia watoto 8, balikuwa wanaishi kufranka ya kutoka ku SNCS. Balikuwa wanapata mavazi, wanapata chakula, wanapata kumasomo, akili depuis bikuiye franka zinakatiwa, hawasome juu sina mwanya kuwasomesha.
Na leo hawasomi.
Mungu
Na hapa Kituku nafanya nini?
hapa niko natembeza manguo nione kama watoto watapata chakula.
Banapata?
wapate chakula.
Umepata? Sasa hii tuko karibu saa 6. Bado kupata?
Si apata hapa, nishapata tu kidogo, nishapata 15,000 francs, haiwezi somesha watoto.
Manake ni kusema na wewe hii kufungiwa kwa banke ni shida na wewe imekufikia.
Ndiyo tumeombea mayo sana, wakatusaidia tu bafungule mabanki, zile franka ilikuwa inatusaidia sana, batusaidie kabisa, wafungule mabanki.
Aha, asante. Asante sana mama.
Asante,
Nadhani watasikia kwa sababu sisi ujumbe itawafikia.
asante.
Kuniko na papa moja tunaweza tukaongea. Jina ni nani papa?
Ni Pascal.
Pascal, wewe ni mkazi wa wapi?
Kongo. Wabuzi. Wabuzi.
Wabuzi. Tuseme hapa tumekutania hapa kusoko, umekuja kuuza nini? Kununua nini?
Nikuya uza buji za motere ya mai kisha mimi narudi.
Aha. Ni kusema unajishughulisha na kutembeza watu ndani ya ziwa.
Ndi.
Siku hizi kazi iko namna gani?
Asi kazi makuta haiko. Mbo difficulté ni makuta jo wakati mouvement haiko hatutumike maka hakuna makuta. Me tuko na haja ya kusema kama tukishapata wakitufungulia bank tupate makuta mbo, makuta kishakuwa mbank mouvement inaanza tembea. Wakati makuta iko natembea make déjà na sie tutakuwa mzuri.
Pascal, ni kusema tuseme mbele ilikuwaje wakati banki zilikuwa zinafungura, mlikuwa mnapata pesa namna gani? Tuseme mfano.
Mbo kuko mwenye alikuwa hati yake ku bank, me wakati wewe unatia ku bank franga iko natembea na sie tunakuwa na mouvement juu wakati leo mouvement haiko c'est puisque franga haitembei, franga inafungiwa fasi moja.
Na kazi yako wateja walikuwa wanatembea kutoka wapi kwenda wapi?
Banatokaka Buzi mpaka hapa Goma au
Walikuwa wanabeba vitu.
ndiyo Bisamunyu bo magro Michele mbo na vitu kazi ndiyo.
Ni chakula kama kawaida. Na siku hizi habikuja.
Habauze, hakuna makuta, habauze na tunateseka na njala njo.
Aha. Tumalizie kwa mahitaji.
Ndiyo.
Mnahitaji nini?
Bo tunahitaji banki zifunguliwe tupate makuta, kisha makuta kishatembea tuone wakati makuta natembea, maana na sie tutagusa kwa makuta me hatupate kitu sepwi.
Murudie kugusa kwa makuta.
Ndiyo wakati makuta natembea menye wanatia ku bank, wakati makuta natembea na sie tunazigusa sie badogo badogo wenye hatujifalie kitu.
Wewe uko baba, kuna wamama wananiambia watoto hawasomi, unaonaje?
Mbo batoto benye habasome si tu sie benye tulikuwa tunaishi kuma nani tunasomesha ku nani ya leta. Mbo wakati balimu hawapate mshahara mae batoto wetu habatasoma. Na leo batoto wetu banaanza enda ku masomo banashinda banaikala, mbo balimu nao banashinda mu masomo juu hapate mshahara.
Manake banki zikifunguliwa vyote vitakuwa sawa.
Mbo binawezi kuwa sawa c'est puisque banatuitikia kama batalipa balimu, kama habalipe balimu maka habatafundisha batoto. Make mtoto tuko tunaona ni kumutosha kunyumba ende basi kumasomo juu mihali sikuwe na shida shida fulani, me hakuna kenye batoto banasoma leo hii juu balimu hawana mshahara.
Mie Celestina, mkaaji wa Goma.
Ni mkazi wa wapi? Goma quartier gani?
Tunaishi quartier Mugunga,
Na tumekutania hapa kwa soko.
hapa kusoko ya Kituku.
Jina langu Jean Baptiste, niko pamoja na Kabenga.
Rafiki Kabenga.
Rafiki Kabenga sasa yeye ni mwanahabari, tuko pamoja, tumetembelea hapa Kituku.
Kituku.
Na hili soko la Kituku umeonaje?
Ilikuwa vizuri sana, unaona kuwa hakuna biashara vingi wanaotumika hapa ni mboga na mafruits kama orange, watermelon zinaonekana, ananasi, tena na makara tu wanauzisha.
Maana yake kwa ujumla ni chakula. Chakula kinakuwa kitu muhimu sana hapa na kinatoka nje ya ziwa la Kivu.
Ndiyo.
Hapo wanasema ni Ijwi.
Ijwi zinga la Ijwi wanatokapo na watu ambao wanatoka sehemu za Goma wanakuya hapa kununua vyakula. Ni kusema kuwa hii ni soko tu kubwa sana inayoonekana na vyakula tu.
Aha. Asante sana Kabenga, acha tutembelee upande mwingine wa soko tuone kwamba kama Kuna vitu vingi vinakuja hapa sokoni, lakini ukifika hapa mjini Goma unakuta na watoto ni wengi hawasomi, watoto wanatembea tembea munjia hawasomi.
Mimi waliniambia kuwa wako likizo.
Peti, sogea hapa kidogo nikuongeleshe kidogo.
Jambo sana.
Bakupatia mikrofone tuongee baba.
Kamata.
Kamata mikrofone tuongee.
Mi vyenye ndeza ongea yako ni vya mingi.
Saidi. Lakini tuanzie kwa maji, kwa kazi yako ya kila siku.
Kazi yangu ya kila siku.
Au tuanzie kwa jina langu. Mimi jina langu Jean Baptiste, mimi ni mwana wa habari kutoka kwa Africana TV. Ni ya East Africa, Afrika ya Mashariki. Aha.
Mo.
Sasa nataka tuongee.
Na mimi nangu Kiome.
Jiome, tuangalie hapa mbele. Aha. Jiome, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Goma.
Wapi? Quartier gani?
Mi sina mi kati ya Mugunga.
Hauna quartier ya Mugunga. Aha. Na uko baba, una watoto.
Ndi. Niko na watoto kenda.
Watoto kenda, watoto 9.
Tisa.
Sawa. Tunaongea tu. Hivi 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 hivi. Tuone hapa mbele.
Angalia hapa mbele.
Tugeuke hivyo. Sana, ni ile tu. Okay, tuendelee basi hivyo hivyo tu, hakuna shida. Baba, niambie kazi yako, uko na miaka ngapi na hii kazi?
Amie. Niko na miaka 10.
Na hii kazi ya kuuza maji.
Sasa hii maji
Unaitosha wapi?
mimi naishota kurobine, mimi nalipa pesa. Napana sanfra.
Na robine ya Mugunga.
Ya hapa Goma. Ya pale yulu.
Na unaanza kuifunga mu masashe. Na unaweka mu
Humu ndani.
Humu ndani kuko nini?
Maji.
Kusudi iwe baridi.
Mimi natia glass. Tunauza frigo.
Na miaka 10 unafanya hii kazi. Inalisha watoto, inawasomesha.
Inawasomesha.
Vizuri sana.
Nafanya moi.
Okay. Unafanya mariage. Sasa wewe niambie, ulikuwa unasema ukisema unaweza kusema mingi. Tuanze sasa.
Sasa bien nitasema sie tulisha kuwa na krizi. Nilikuwa na ujishaka hii mai yangu.
Ulikuwa unauzisha mbele, ulikuwa unauzisha litro ngapi?
Nilikuwa ujishaka, nilikuwa usaka bido ya 5000.
Au sashe ngapi?
Ile maji ya ku village ya bien.
Ya robine.
Ya robine ile ya kutoka mu budongo. Na ujisha mai yangu ya source.
Ile ya source.
Mimi na ujisha, mimi napata pesa. Mimi nakulisha watoto. Leo hii hakuna tena pesa.
Tuseme kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi umepata pesa ngapi? Ni kama saa 7 hivi.
Hakuna pesa zinakosa.
Au
Nishaujisha 2500.
Mimi nasema peke yake.
Asa hakuna kitu tena mwa hii masiku.
Au watu hawapendi kunywa maji siku hizi.
Hakuna lare zinakosekana. Zinaisha, hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Hakuna.
Na wewe unasema ile mambo ya kuwa banki zinafungiwa ni ndio sababu?
Ndio sababu juba napokea, bansikia kiu wanakia hemea chakula, tunawauzishia mai wanakunywa.
Na hivi watoto wako wanasoma?
Banasoma.
Hakuna shida.
Ndio kuko shida juu baka tulomba pesa hakuna.
Aha. Tumalizie kwa mahitaji ya viongozi. Wewe ni nini mahitaji yako kama mzazi?
Mahitaji yangu mimi nilikuwa napenda batufungulie makonte. Unakuya unakia retire franka zako, kama unakia retire
50 000 au
hapana $500 na baikupatie pale pale. Usiniambie sio $500 nikia retire $500 utanipatia $50, haitanifanzia kitu.
Hakufanyiza kitu.
Itakuwa sasa vile ni huko anirudishe tena kunani kujembe. Maki $500 haizi lipia watoto masomo, haizi ni kulisha. Haizi tena lipia transport ya kutoka kule Mugunga na hapo. Mwenye kwa watoto disi, maki pale tutakuwa kwa ateseka tu, ni mateso tu.
Aha, ndiyo kabisa.
Mtufungulie konti, mtupatie kufuranga na makazi vya vile.
Na watoto wote warudie kwa masomo.
Kusikuwa wakubakia bakia kunyumba aende na iba vitu vya watu ni mbaya, atakufa bure.
Ni mubaya. Asante sana baba.
Unaona kuwa watu hapa wanasikia kiu sana, ndio maana tu wanataka mai ya kunywa.
Anaendelea na kazi yake. Mai ya kunywa.
Urabona izuba hano riba rimeze nabi, riva mu kiyaga, riva he, abantu bagira icyaka cyane.
Lakini hapa na hapa ukiona sasa kuna création des emplois parce que huyu baba yeye anasema, mama sogea hapa kidogo.
Na kinyota.
Kwa sababu anasema yeye alikaa nyumbani akasema sasa mimi nitafute kazi, akaanza kupata jerika ya maji, akaenda kuchota maji, akaanza kufuka kuzifunika kwa sachet, akaanza sasa kutembeza.
Akaenda kusuruse, ehe,
Sasa watoto wakakula wakasoma na akafanya mariage.
uzima ukaendelea.
Anasema anafanya na mariage.
Naona na watoto tu wanauzisha kitunguru.
Mama jambo, sogea hapa tuongee kidogo mama. Tuongee, nisogelee hapa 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 hapa.
Kamata.
Kamata mikrofoni tuongee. Mama,
Abe baba.
mimi ni mwandishi wa habari, jina langu ni Jean Baptiste, niko pamoja na Kabenga, huyu rafiki yangu. Tunafika hapa Kituku kuongea na au kuzungumza na wananchi kutokana na maisha ya kila siku. Wewe jina ni nani na uko mkazi wa wapi?
Mie jinangu Beatrice.
Semea hapa.
Mie jinangu Beatrice. Mimi natokea Seselka. Njo kwangu.
Na hapa unajishughulisha na nini?
Mimi nachuruza mafruits.
Mafruits kama orange au nana na citron vyote.
Citron. Ndio.
Na mnavitosha wapi?
Binatokaka huku ngambo nako binatokaka Uganda. Maana hatukwenda shwako binatokea si tunaenda twala.
Vinawafikia hapa mnalangula mna.
Tunachuruza.
Aha, mafanikio iko namna iko vipi?
Mwai masiku antuka hakuna crise ni ya nguvu.
Intérêt kuko ka intérêt?
Antuka uko na rangura bakuza hakuna. Maana kuuzisha kwanza hatuujishe, tunaishi tu tunaishiishi. Hii masiku antuka hakuna murongo tuko napata.
Mbele ulikuwa unapata pesa ngapi na leo iko vipi?
Mbele ulikuwa napata kazi, bakilia banauza, unajikuta watoto wanapata ration na wanafunzi nao unabasukumia kidogo kwa masomo na unajikuta na avance mwaveke. Mais kwa hii masiku avec kwanza tunaziacha juu hatuna vya kutia.
Na una watoto ngapi?
Batoto ni make ni neuf mais saba njo iko vivant.
Ndiyo. Aha. Mama, swali langu la mwisho wakati nazungumza na mwananchi au raia namuuliza mahitaji yake kwa viongozi, iwe nini, mnaomba nini
Ya kwanza tunaomba antuka ni amani juu tuko alala ni mangoma mumungini usiku kucha.
mkartie yenu?
Ndio antuka tunateseka. Hapa le 10 ya hii mwezi ya pili baliniingilia na bakaniuya mtoto wa 17 bamwizi babusiku ilikuwa ma zéro heure juste.
Habo ni banani? Bamwizi.
Juu nikasema ni banani sibayue. C'est parce que balikia mwile busiku tukashituka baisha ingia munyumba mtoto makwa kusalon njo bakamalizisha bakabeba vya kubeba tukayama na bametoka msaada ikakuya ndio baliuwaka amo bamwizi bawili na sie population atusha kamata mumoya mwalibakiaka nyuma na sie population kaajire.
Na msaada mliutosha wapi?
Aba ba ulinda amani njo balifikaka na tuko na yama yama ali bakafanya intervention bakaua mwale bamwizi bakanasaka amo bawili.
Mama, kuna kwenye mtandao kuna namba zilikuwa zimesambaratika kusema ukipata shida ukuu unawapigia. Hii namba inatumika, inawasaidia, iko vipi? Wewe umepata shida.
Mie sikupatwa lale numéro etake kwanza bale bakishaingia hakuna choteza fanya juu banakuyaka bako vile kuko ba masilaha na muko ba makisu. Unakuta baba kwenyeko baisha mkamatia kwanza yeye ni bunduki yulu na mwingine na wewe wanakwambia make ni intimidation ya kuomba vitu na bako na vitu vya nguvu nguvu, maana unapataka tu nguvu ya kulalamika na baisha fika inje.
Au wakisikia wasoda wanakuja, wanakimbia.
Maana bakisha tutoka juu mie sawa alikuwa baisha toka juu walikuwa sawa vile wanaweza toka hapa na ngambo ya kwa batware. Ay, na njo nikayama mwile kuyama nikapata sana niliona mtoto mwa haiko nikenda na kwalianguka napiga magota aisha kufa. Nikasikia tu vile nibana nikabakimbia ndani kufika nikamwambia njoo hapa bamwizi bako huku.
Na huko unapiga fujo.
Batano njo walipandaka nikakimbia mubale batano. Mumwamu alikuwa na mashini population kabazungurukia na bajirani walikuwa pale bakamukamata. Make aba balindamani balienda kuya ule muma kwanza na ibaisha malizisha wenyewe sasa walikuwa bako arudia njo bakabanguka hako bale wengine. Jumu mwa sali geuza ule mtoto akamkoholea damu njili ya chaba na muyu akose bakamuuliza unatoka ua hakushibiaka na njo bakamalizisha. Mimi yenyewe tunaomba tu ya kwanza tulale Tulale juu tukwalala kumangomo nakosa katuko mu makanisa ni busiku pu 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 pu.
Ndiyo.
Njo maisha tunaishi seselka.
Na wakuwa wanawatembelea mapatrouille mengi ndani ya quartier yenu?
Eh bana, depuis pale kupatrouille siwezi sema ako bongo juu siyue kama nakuyaka kama bakuyake. Juu nilitoka mu inje mwele busiku juu yake nimeona ke kimenikuwa. Mais à partir ya pale tunasikia mangoma, mimi napigia ngoma tu munyumba sitokake. Njo vile. Mais tunaomba tu amani.
Amani.
Aba balitoka mumunze nze bale bakaranti kama nini, mubarudishe ndani juu kabarudi amo tunateseka.
Njo kitu cha kwanza. Ndiyo. Asante sana mama.
Ndi.
Aha, yeye ni mahitaji yake ni mazuri kwa sababu yeye anasema tunahitaji. Asante sana mama.
Atukadudushakira mahoro ndo turi kuryama.
Reka tuvuge no mu Kinyarwanda gakeya.
Ntaribi.
Turacyarimo kuganira, uyu mama twaganiraga mu kanya mu Giswahili, reka tuganire mu Kinyarwanda. Witwa nde mama?
Nitwa Beatrice.
Utuye he?
Nduye muri Sesereka.
Ni mu kihe gice hano?
Hano ho turi ni mu Gituku.
Hano ukora iki mu isoko?
Aha ncuruza amaronji, indimu n'imyembe.
Hanyuma mwakiriye gute kuba abanyamakuru baje kubareba ngo muganire, mubabwire ibitekerezo babigeze ku bayobozi?
Ibitekerezo byo dukeneye ni ukudushakira amahoro, tubone ko twabaho neza. Make tubaho dufite amahoro tuzaza twisanzuye, nta kindi kizaba kibuze.
Hano muri iri soko hamaze igihe kingana iki?
Ewana, imyaka yo ni myinshi pe.
Asante sana mama, tunashukuru sana, asante.
Urakoze cyane.
Aha, ndio hapa tunamaliza kipindi chetu cha leo.
Na wewe?
Sasa mnasikia kwamba hapa wananchi wanahitaji usalama kwanza, wanahitaji kufungua banke, wanahitaji watoto warudie kwa masomo.
Kinyarwanda? Swahili. Aha.
Sisi kazi yetu kama wanahabari ni kutembelea wananchi na kusikiliza sasa mahitaji yao kusudi viongozi wawasaidie kila kitu.
Na.